Klabu ya Simba imehitimisha mechi za maandalizi ya msimu ujao, yani pre-season 2024 kwa ushindi wa bao 2-1 dhidi ya klabu ya Al Dalaha FC ya Saudi Arabia inayoshiriki ligi daraja la pili huko Saudi Arabia. Mabao ya Simba katika ushindi huu yamefungwa na Mukwale pamoja na Mutale. Hawa ni wachezaji wapya ambao Simba imewasajili na wameweza kuifungia timu hiyo mabao hayo mawili katika ushindi wa 2-1 dhidi ya Al Adala. Timu hiyo imehitimisha pre-season yake huko nchini Misri katika jiji la Ismailia, yani maandalizi ya kuelekea msimu ujao pre-season wakiwa wamehitimisha kama hivyo, na wanajiandaa na tamasha la Simba Day litakalofanyika tarehe 3 mwezi wa 8. Wakati wowote kutoka hivi sasa timu hiyo inatarajiwa kuanza safari ya kuwasili Tanzania na kujiandaa na tamasha hilo la Simba Day tarehe 3 mwezi wa 8, na baada ya hapo watajiandaa na ngao ya jamii, na katika ngao ya jamii watakutana na Yanga kwenye hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo. Simba wakiwa nchini Misri wamecheza michezo mitatu ya pre-season, wakicheza dhidi ya Elkana walipopata ushindi wa bao 3-0, na wakacheza na timu ambayo inaitwa Telecom Egypt waliposhinda bao 2-1, na hii leo wamecheza na timu ya Al Dalaha ya Saudi Arabia na wameshinda bao 2-1. Kikosi ambacho cha Simba kina maingizo mapya ya wachezaji wengi ambao wamewasajili, benchi la ufundi likiwa ni jipya, wanajiandaa kwa ajili ya msimu ujao. Una lipi la kuzungumza juu ya pre-season ya Simba kwa nchini Misri? Usisite kuniandikia katika eneo la comment. Lakini wewe ambaye hujasubscribe channel hii, unaweza kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali.